Beba maumivu yangu, beba majeraha yangu, beba maumivu yangu, beba sitakuacha.
Sifa na utukufu kwa Yesu ambaye ametuwezesha kuvuka mwaka wa 2022 kwa usalama. Tunasema ni asante. Karibu sana kwa kipindi hichi ambacho kinadhaminiwa na Mlima wa Ibada, Mlima wa Maombi, chini ya mpakwa mafuta wa Bwana Kuhani Eliah Abel Haule. Tunakujia moja kwa moja kutoka madhabahu ya Mlima wa Ibada. Mahali hapa tunaye kuhani wa Kristo, Kuhani Lucy, mama yetu mpendwa, kipenzi cha wengi, Kuhani Lucy. Karibu wasalimie watazamaji.
Asante sana Kuhani Karen. Ninashukuru. Ndugu mtazamaji, ninakusalimu kwa jina la Yesu aliye hai. Heri ya mwaka mpya, na nina furaha sana tena kuweza kukutana na kuweza kuonana. Ni neema ya Mungu, ni kwa utukufu wake. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ametupa tena kibali, ametuchagua. Ubarikiwe na karibu katika kipindi cha Mungu mwenye nguvu.
Moja kwa moja tukupeleke kwenye matukio ya Mlima wa Ibada ambayo tumekuwa nayo kwa siku hizi za karibuni. Kwanza tutaanza na habari za mikesha. Mikesha tumekuwa nayo mahali hapa, mikesha ya nguvu, mikesha yenye moto, watu wamefunguliwa, watu wamepona kwenye mkesha ule wa Krismasi. Mambo yalifanyika mengi, kuna mambo tulijifunza. Kwanza kabisa tulijifunza kuhusu kusamehe. Tunaomba mtazamaji apate kujua kuhusu somo hili la kusamehe.
Amina. Ndugu mtazamaji, ninamshukuru Mungu kipekee sana kwa sababu ni mwema. Kwenye mikesha yetu kwa kweli tumekuwa na mambo mazuri, na kuhani wetu kiongozi, kuhani wa Mungu wetu aliye hai, Kuhani Eliah Abel Haule alifundisha na alisimamia mikesha ile kwa ukamilifu kabisa. Tumepata mambo mengi, tumejifunza mengi, na kitu cha kwanza tumejifunza kabla ya kuendelea na maombi ya mkesha, alifundisha kuhusu kusamehe, na kusamehe ni kitu cha msingi sana. Kwa kuwa ndani ya mwaka mzima, mwaka uliopita, mtu umepita hapa na pale, huwezi ukamwendea Mungu bila kutengeneza. Neno msamaha ni kitu ambacho unatengeneza mahusiano wewe binafsi na Mungu, kuwasamehe waliokukosea na wewe mwenyewe ili Mungu apate kukusamehe.
Mm.
Ndio maana pia katika ile Marko 11 ukiangalia ule mstari wa 25 na 26 anasema, nanyi mnaposimama kusali msamehe kwanza. Samehe kwanza kama una neno juu ya mtu, ili Baba yenu aliye mbinguni aweze kuwasamehe na ninyi makosa yenu.
Amen.
Maana usipomsamehe mtu yule ambaye amekukosea, basi na Mungu hawezi kukusamehe wewe makosa yako.
Mm.
Sisi kama wanadamu tuna mapungufu mengi, tunatenda dhambi, tunamkosea Mungu kwa kila namna. Waraka wa Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 8 anasema ya kwamba tukisema hatuna dhambi twajidanganya wenyewe.
Mm.
Kwa hiyo msamaha ni kitu cha muhimu sana. Kwanza unatengeneza na Mungu na pia unatengeneza mahusiano mazuri na wale ambao wamekukosea.
Amen.
Kwa kipekee sana tulifurahia somo la msamaha, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakienda mbele za Mungu, hata kama unakesha, hata kama una maombi ya kufunga, hata kama una ibada ya aina yoyote, bila kutengeneza na Mungu, bila kuwa na moyo wa msamaha, bila kuomba msamaha, kuomba toba na msamaha mbele za Mungu, kwa kweli yale maombi yatakuwa ni bure. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana, baba yetu alifundisha sana kuhusu habari ya kusamehe, na katika lile somo la kusamehe kupitia lile neno la msamaha, kutengeneza pamoja na wale waliokukosea kuwasamehe, na wewe mwenyewe kutengeneza mahusiano na Mungu ili apate kukusamehe.
Mm.
Watu walifunguliwa sana, waliponywa, tuliponywa, tulifunguliwa, tuliona utukufu wa Mungu kwa kweli, kwa namna ya tofauti sana.
Amen. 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 Bila shaka ndugu mtazamaji, umejifunza kuhusu habari za kusamehe. Kwako wewe unayesema umesamehe ila usahau, badilisha msimamo.
Yesu, samehe upate kubarikiwa. Cha pili, tulijifunza kuhusu silaha ya damu ya Yesu kwa Mkristo, kuitumia damu ya Yesu katika maombi yao.
Amina. Kuhani Karo, kabla hatujaenda mbali, ndani ya damu ya Yesu, ni kweli damu ya Yesu ni silaha na jina la Yesu ni silaha ya kipekee.
Amen.
Na maombi hayo tulipojifunza kuhusu msamaha, pia tulifundishwa tunapoomba msamaha pia tutumie damu ya Yesu ipate kututakasa.
Amen.
Damu ya Yesu ni silaha pekee ya kuondoa kila uovu. Tukisoma ile Warumi 4 na mstari wake ule wa 7 na wa 8, neno takatifu linatuambia kabisa, heri waliosamehewa makosa yao na kusitiriwa dhambi zao. Na anaendelea kusema, heri mtu yule ambaye Bwana hamuhesabii dhambi.
Amen.
Damu ya Yesu inatutakasa.
Amen.
Damu ya Yesu inaondoa dhambi. Damu ya Yesu inakutakasa hata kama ulikuwa umekosana na mtu ama mtu amekukosea. Unapoita damu ya Yesu inasafisha lile jeraha.
Amen.
Na ndani ya msamaha ndipo unapata ufungulivu pia.
Amen.
Ukiangalia pia hata mahali pengine katika Yakobo anasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi mpate kuponywa.
Amen.
Kumbe ndani ya msamaha kuwasamehe wengine tunapokea uponyaji kwa Karo.
Amen.
Unapomsamehe mtu ambaye amekukosea, yani unajua kuna ile mtu anasema nimekusamehe lakini sitasahau kwa sababu kuna mambo mengi, labda kuna jambo gumu sana lilikuwepo kati yenu, lakini unatakiwa usamehe na kusahau ili ya kwamba usizuie baraka.
Ndiyo. Amen. Amen.
Kwa sababu unapoungama ama unapoomba msamaha mtu, hata kama haijalishi wewe ndio umekosewa, hata wewe mwenyewe unaweza kuchukua hatua kumuomba mtu msamaha.
Amen.
Kwa ndani ya msamaha, unapotangaza msamaha, ile damu ya Yesu inakuwa ni silaha moja kubwa sana, kwa sababu ile damu inakusafisha, inakufanya Mungu asikuhesabie tena dhambi, inafanya Mungu asikuhesabie hatia, kwa kuwa ndani yako umeruhusu msamaha, kutangaza msamaha kwa wengine waliokukosea.
Amen.
Kwa hiyo kuhani wetu alifundisha sana kuhusu msamaha na tunamshukuru Mungu pia alifundisha silaha ya damu ya Yesu. Ameni, ameni.
Amen.
Tukiangalia maandiko matakatifu katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 2 anasema, kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, hata mkapata kutii na kunyunyizwa damu ya Yesu Kristo, neema na amani na iongezwe kwenu. Ndani ya msamaha, ndani ya damu ya Yesu ipo nguvu ya kuongezewa amani kwenu. Yaani unapewa neema ya kushinda na pia unapewa amani kupitia, unajua unapomsamehe mtu, kwa mfano mtu alikuwa amekukosea akakwambia naomba unisamehe, ukamwambia nimekusamehe ndugu yangu, iko amani inayoingia ndani yako na kuna furaha inayoingia kwa neema ya Yesu.
Ndiyo. Amen.
Na hata yeye mwenyewe anapata amani kwa sababu Kuhani Karo amesikia neno kutoka kwako, nimekusamehe.
Amen.
Mfano nikwambia Kuhani Karo, naomba unisamehe mwanangu. Hata mzazi unamuomba msamaha mtoto.
Amen.
Unaposema mama nimekusamehe, ninajisikia vizuri.
Amen.
Kwa hiyo ndani ya damu ya Yesu, damu inaponyunyizwa katika ulimwengu wa roho, unaporuhusu msamaha, Baba alifundisha akasema ile damu inaponyunyizwa inaachilia neema na amani kwenye maisha ya mtu.
Amen.
Msamaha huo unaleta amani na furaha ya kipekee sana.
Amen.
Kwa sababu kama hauna amani huwezi kuwa na furaha.
Amen.
Na tunamshukuru Mungu kipekee sana kwa silaha ya damu ya Yesu ambayo Baba yetu alitufundisha na kwa kutumia jina la Yesu, kwa sababu damu ya Yesu, Agano la Kale waliitumia kwa vitendo, walichinjwa wanyama na ile damu ikawa inanyunyizwa juu ya yule aliyetenda dhambi.
Ndiyo.
Kwa hiyo ilifanyika kwa vitendo na ilikuwa inaonekana kwa macho na ikawa inafanya na wakaamini ikafanya hivyo.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini sisi damu ya Yesu tunaiamini na tunaitumia kwa imani, na tunapoinyunyiza ile damu ya Yesu ama tunaporuhusu damu ya Yesu itutakase, damu ya Yesu iondoe kila dhambi ndani yetu.
Amen.
Tunapoita ile dhambi kwa imani, hakika kuna kitu kinafanyika, kwa sababu damu ya Yesu kwa sasa tunapoita kwa imani inaleta matokeo.
Amen.
Utaona matokeo yanaonekana baada ya kutangaza msamaha na kuita damu ya Yesu ama kutumia damu ya Yesu kuinyunyiza kama silaha.
Amen.
Amina.
Ndugu mtazamaji, bila shaka umesikia habari ya damu ya Yesu. Basi popote unapopita, kabla hujatoka nyumbani unaelekea kazini, ita damu ya Yesu kutangulia katika safari yako. Ita damu ya Yesu juu ya watoto wako, ita damu ya Yesu juu ya kazi yako, ita damu ya Yesu juu ya biashara yako, na hakika utaona matokeo kwa imani. Tuelekee kwenye mkesha wa mwaka mpya, kuvuka 2022 kuelekea 2023. Kuhani Lucy, mkesha huu ulikuwa ni wa moto sana. Tupe habari.
Amina. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu mkesha wa mwaka mpya ama ile tarehe 31 kwa ajili ya kupokea mwaka mpya wa 2023 ilikuwa ni ibada ya moto. Watu walifunguliwa sana sana, na baba yetu pia Kuhani Eliah Abel Haule, kama kawaida, yeye Yesu amempa neema ya kufundisha, na neno ndio kila kitu.
Amen. Amen.
Na kusema kweli, kupitia neno analolifundisha lazima liambatane na matokeo sana.
Amen.
Amina, amina.
Amen.
Kwanza alifundisha kuhusu imani. Unajua imani pia lazima uwe na uhakika na mambo yale unayoyatarajia. Lazima uamini nguvu ya Mungu. Lazima uamini katika kushinda. Mwaka 2022 umepitia mengi, lakini katika kuvuka na kuingia mwaka mpya alituelekeza lazima uwe na imani. Lazima uamini nguvu ya Mungu. Uamini sasa kila kitu kinakuwa kipya. Ya kale yanafanya nini?
Amen.
Yanapita. Kwa hiyo alitufundisha somo hilo na pia tukapata ufungulivu sana. Watu wamefunguliwa sana.
Amen.
Usiku ule ule kuna watu ambao walifunguliwa na walitumwa kwenye nyumba zao. Walikuwa wamekosa amani, walikuwa wamekosa matumaini, lakini kufika katika madhabahu ya Loeva, Yesu akawakumbuka katika ule mkesha.
Amen.
Sio mikesha ya kitoto, wala sio mikesha ya kuingia tu mnatoka, na wala sio mikesha ya kawaida.
Amen.
Ni mkesha ambao ukiingia ina maana hulali mpaka asubuhi. Watu wanaona anga liko jeupe, wanajiuliza, wanasema hivi kumbe kumekucha. Mkesha ambao ni wa moto, mkesha unaopokea kitu, ufungulivu, neno, na pia Mungu aliwatembelea wengi katika mkesha ule kwa ajili ya utukufu wake.
Amen. Adui hana amani. Ayubu anasema amemeza maji, atayatapika yote.
Ndiyo, ndiyo.
Mwaka huu ni mwaka wa viwango.
Yes.
Hapana amani kwa wabaya.
Amina.
Tufafanulie kidogo kwa.
Kuhani Karo, tunamshukuru Mungu ni wa kipekee. Mwaka huu ni mwaka wa viwango, ni mwaka mpya na mambo mapya. Yaani ni mwaka mpya na mambo mapya, kama alivyosema katika ile Ufunuo 21 kianzia ule mstari wa kwanza na kuendelea.
Ndiyo.
Nitasema nitanukuu tu kwa ufupi, lakini ndugu mtazamaji unaweza ukasoma mwenyewe kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 7.
Amen.
Maandiko matakatifu yanatuelekeza waziwazi kwamba kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita. Kwa nini? Ile yawezekana unaliwazia wakati ambapo Yesu atakapokuja kulichukua kanisa ama mwisho wa ulimwengu. Lakini bado tunatoka mwaka ambao umepita na tunakuja kwenye mwaka mwingine.
Ndiyo.
Hapa kwenye huu mwaka mpya kuna mambo mawili tu. Kuhani alifundisha na alituelekeza vizuri. Akasema mwaka huu lazima uvuke kwa kishindo, lazima kila kitu chako kiwe kipya, maisha yako yawe mapya, uone amani mpya, ndoa yako Mungu airenew iwe mpya, kiwango chako cha maisha ya kiroho kiende yani uende kiwango kingine, ngazi nyingine, kwa sababu Mungu wetu ni mwema, anatuambia katika maandiko matakatifu, anatupandisha utukufu hata utukufu.
Amen.
Sasa wale watakatifu wanapokwenda utukufu ama kila kitu chao kinakuwa kipya na Mungu anakupeleka kwenye kiwango kingine, kazi zako, biashara zako, ofisini kwako, Karo, kuhani, lazima kuwe na mambo mapya.
Amen.
Mungu anakupeleka ngazi nyingine, kama ni cheo upande cheo, uende ngazi nyingine, marupurupu mapya.
Amen. Amen.
Lakini pia kwa Yesu napo kwenye viwango vya kiroho uende kiwango kingine cha kiroho, na Mungu atakuonekania kwa ukuu.
Amen. Amen.
Ila hakuna amani kwa wabaya.
Amen.
Wabaya wenyewe hao watendao mabaya, watu wanaotumiwa na ibilisi kwa ajili ya kutesa wenzao, Lazima washughulikiwe waliomeza mali zako, kama Kuhani Karo alivyotangulia kusema ile Ayubu 20:15, anasema amemeza mali atayatapika yote, na Bwana Mungu atayatoa kwa nguvu tumboni mwake.
Amen.
Yoyote aliyemeza maisha yako mwaka jana na miaka iliyopita, mwaka huu lazima atapike, kwa kuwa ni mambo mapya na ni kila kitu kinakwenda kuwa kipya.
Amen.
Kuhani alisisitiza, alifundisha sana kuhusu habari ya watesi ambao wanameza maisha yako. Kuna watu wanameza afya za watu, anakutesa tu. Unaweza ukazunguka mahospitalini, madaktari, unafanya check up, vipimo vyote, lakini huoni ugonjwa.
Ndiyo.
Waliomeza afya yako lazima waitapike, kwa kuwa ni mwaka mpya na mambo mapya.
Amen.
Lakini vile vile wale wabaya ambao kazi yao ni kutesa wenzao, hakutakuwa na amani kwao. Unajua, mtu ambaye ndani yake anawaza ubaya, ndugu mtazamaji, anawaza mabaya, kukufanyia mabaya. Mtu mbaya kazi yake ni kukuletea uharibifu, ni kukuletea mateso.
Ndiyo.
Ukisoma ile Isaya 57 mstari ule wa 22, mstari ule wa 20, tukianzia mstari wa 20 na 21, anasema bali wabaya wanafanana na bahari iliyochafuka, maana haiwezi kutulia, na maji yake hutoa tope na takataka.
Ndiyo. Amen. Amen.
Mstari wa 21 unasema hapana amani kwa wabaya, asema Mungu wangu. Mtu mbaya, yani ili akufanyie ubaya, huwa moyo wake hautulii. Ni sawa sawa na bahari inapochafuka, mpaka ikitema ule uchafu na nini ndio inatulia.
Ndiyo. Amen.
Kwa mtu mbaya asipokufanyia uharibifu kuonekana, hawezi kutulia mpaka anafanya ule ubaya.
Amen.
Ila sasa ule ubaya anaoufanya, akumbuke kwamba kuna ole iko juu yake.
Ndiyo.
Mwaka huu baba yetu alitufundisha akasema, hapana amani kwa wabaya. Mtesi wako, mchawi wako, mshirikina, yeyote anayetesa, aliyetesa maisha yako, ameharibu watoto wako, hakutakuwa na amani. Mungu hata muache awe na utulivu.
Amen.
Kwa kuwa ukisoma ile Kutoka 22 mstari wa 18, anasema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Na miongoni mwa watu wabaya wanaosumbua watu ni wachawi, na wengine ni wale wanaochukia ndugu zao. Hata ukisoma ile waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 15, anasema amchukiaye ndugu yake ni muuaji.
Amina. Ndiyo.
Kwa hiyo hatakuwa na amani mtu anayekuchukia, anayewaza mabaya yakupate. Baba yetu alitufundisha akasema, mtu anayetaka uangamie, huyo mtu Mungu hatamwacha. Ni mambo mapya na kila kitu kipya.
Amen. Amen.
Kwa hiyo wewe kubali kwenda kiwango kingine katika uzuri.
Amen.
Ukienda katika ubaya kuna shida, hakutakuwa na amani kwako, mchawi unaotafuna nyama za watu.
Amina.
Kwa kuwa pia katika Isaya sura ya 3 ule mstari wa 11 anasema ole wake mtu mbaya, shari itakuwa kwake, kwa maana atapewa ijara ya mikono yake. Yaani huyu mtu mbaya, yale mabaya anayoyapanga juu yako, anapanga mabaya juu yako, ndugu mtazamaji, kazini kwako anakuwekea fitina, kwenye ndoa yako anakuwekea fitina, jambo lolote zuri ulilonayo hataki aone. Unajua, kwa mfano mchawi hapendi maendeleo ya mtu, anataka uharibikiwe, yeye ndio atakuwa kwanza kuharibikiwa.
Ndiyo. Amen.
Yohana alifundisha kitu kizuri sana, akasema wakienda kwenye maagano yao na kumimina zile damu za wanyama na kunenea mabaya, kwa kuwa wamenuia mabaya na wanataja majina yako kwa ubaya, atasahau mtu mbaya na atasahau, atataja majina yake na ya watoto wake, hatataja jina lako, ndugu mtazamaji.
Mm. Ndiyo. Mm. Amen. Amen.
Na ninakukaribisha kipekee sana, njoo wenyewe ujionee hapa LOEVA Ministry. Kuhani, kuna kitu Mungu amekiweka ndani yake cha kipekee sana.
Amen.
Yaani nilijisikia kwanza amani na kila mtu aliburudika na kusikia vizuri. Kwa sababu gani? Lazima watu wafundishwe namna ya kupambana, namna ya kusimama katika neno.
Ndiyo.
Na hapo unapoona ole wake mtu mbaya, shari itakuwa juu yake.
Amen.
Na mtu mbaya Mungu hatamwacha awe na amani, kwa sababu yeye ni mtu wa machafuko. Hivyo hivyo na Yesu naye ataruhusu machafuko juu yake. Amen. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, Yesu anapenda tuende kiwango kingine, na utabarikiwa sana na Mungu atakuinua pale utakapowaza mazuri juu ya mwenzako, utakapotaka kuona mwenzako anaendelea.
Amen.
Lakini yule anayewaza mabaya juu yako, ndugu mtazamaji, ameharibu afya yako. Mungu hatanyamaza kimya. Huo ni mwaka mpya, ni mwaka wa viwango vingine. Lazima wabaya wapate taabu, magonjwa yao lazima wayabebe, kwa kuwa anachopanda mtu ndicho atakachofanya nini, atakachovuna.
Amen. Amen. Amen.
Kwa mtu mbaya, heri ukimbilia kwa Yesu, Acha hizo mambo za kuvuruga maisha ya wengine.
Amen. Amen. Ndugu mtazamaji, habari unayo. Wewe mwenye ubaya, acha ubaya, maana mwaka huu hautakuacha salama. Madhabahu ya LOEVA Ministry, Mlima wa Ibada, umeshatangaza. Acha ubaya, rudi kwa Yesu, tuendelee na safari ya mbinguni. Jumapili tuna ibada kubwa, ibada yenye matukio yake, ibada yenye maajabu yake, ni ibada ya kufanya maagano na Mungu. Ibada ya kufanya maagano na Mungu. Karibu tena.
Jumapili itakuwa ni ya kipekee sana, na ninakukaribisha tu ufike ili upate kufundishwa namna ya kuweka agano na Mungu, kuweka mapatano na Mungu.
Amen.
Watu wengi wanaishi maisha ya kawaida, wanasali kawaida, wanaingia na kutoka, lakini tunawaona watumishi wa Mungu waliofanikiwa ndani ya Biblia, enzi za Biblia, enzi za mababu na mababu, akina baba zetu Ibrahim na manabii wengine walikuwa na agano na Mungu.
Amen.
Hata Musa alipokuwa ametumwa na Mungu amemtokea akamwambia aende akawaokoe wana wa Israeli, alimuuliza Mungu, nikienda huko wakiniuliza maswali nitawaambia nini? Ilibidi Mungu aweke agano na Musa, na agano lake lilikuwa kwenye ile fimbo, alimuelekeza namna ya kutumia ile fimbo. Fimbo alikuwa nayo. Sasa na wewe kuna kitu Mungu amekiweka ndani yako ili uende viwango vingine.
Amen.
Njoo siku ya Jumapili, kuhani wetu kiongozi Eliah Abel Haule atakufundisha namna ya kuweka agano, kwa sababu mtu aliyeweka agano na Mungu sio wa kawaida. Amen. Sasa atakufundisha namna ya kufanya, lakini nikudokeze ka kitu kadogo tu, ili usije ukasema mbona hao makuhani wanawakaribisha watu tu.
Amen.
Hiyo kuweka agano maana yake ni nini? Zaburi ya 50 na mstari wake wa 5 anasema, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano kwa dhabihu, waliofanya agano kwa dhabihu. Sasa anaposema nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano kwa dhabihu, njoo ili uelekezwe na kuhani wetu namna kufanya agano. Kuna kufanya agano kwa dhabihu. Dhabihu ni sadaka, ni mapatano. Inategemeana unataka kufanya agano, Mungu akufanyie nini kupitia agano lako. Lakini njoo upate kufundishwa zaidi, uelewe namna ya kumwendea Mungu, upande viwango vingine huu mwaka 2023 kwa kuweka agano na Yesu katika maisha yako.
Amen. Amen. Amen.
Wachawi wanaweka maagano yao, lakini wewe je, unatakiwa uweke agano na Mungu aliye mbinguni.
Amina.
Asante sana kuhani Kale.
Amina. Amina. Umesikia? Fika madhabahu ya LOEVA Ministry ujionee mwenyewe. Usipende sana kuambiwa. Fika ujionee wewe mwenyewe. Siku ya Jumapili ibada inaanza saa 3 asubuhi na kuendelea. Siku ya Jumanne tuna ibada kuanzia saa 10 jioni. Karibu sana. Na wewe ambaye una shida zako mbalimbali, unahitaji ushauri na maombezi, fika siku ya Ijumaa ukutane na kuhani ili upate ushauri na maombezi juu ya tatizo lako. Pia unaweza kutupata kupitia mitandao ya jamii, YouTube, Facebook na Instagram, hasa matukio ambayo tumeyaonyesha kwa ufupi sana ambayo yalitokea kwenye mkesha, basi utayapata kule kwenye YouTube, kwenye Facebook na kwenye Instagram. Karibu sana. YouTube tunapatikana kwa jina la LOEVA Ministry, Instagram ni LOEVA Ministry, na kwa Facebook utatupata kwa akaunti ya LOEVA Ministry. Ili kufika kanisani, panda gari kutoka Mbezi au Ubungo, shuka kituo cha Kimara Suka, utachukua bajaji au bodaboda, mwambie unaelekea Golani G9 kwa kuhani Eliah Abel Haule, hakika atakufikisha kanisani.
Ndugu mtazamaji, tunakukaribisha sana katika huduma yetu ya LOEVA Ministry, na uliyekata tamaa, umekutana na vita mwaka jana na miaka iliyopita, huu ni mwaka mpya. Ya kale yamepita, tazama ni mapya. Tembea katika kiwango kingine, njoo Yesu apate kukuhudumia.
Amina. Ndugu mtazamaji, tumefikia tamati. Hadi kipindi kingine, basi tunapenda kuaga kwa jina la Yesu Kristo.
Uwe na siku njema na jioni njema. Amen.